Sahlan wasahlan mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, siku hii ya tatu ya mwezi Mei mwaka 2025, kwa namna hiyo nikikusabahi na kukaribisha katika awamu hii ya TV47 Wikendi katika kipindi cha dakika 30 ni kujuza yale ambayo yamejiri humu nchini sawa na mataifa ya kigeni, lakini kwa sasa haya ndiyo yaliyomo. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika TV47 Wikendi.
Lakini on the way tukifanyia first aid, tunasikia risasi ndio inashuka tu hapo. So tukapikwa tu hapo, tukaona kuna watu wametuambush kwa mlima tu hapo chini. Wakora wako juu, si tuko chini.
Idadi ya maafisa wa akiba waliofariki dunia baada ya shambulizi la jana Chemoi Baringo Kaskazini yafikia wawili.
How many people should die? I want to ask the government, how many graves should be dug?
Taharuki ya tanda Angata Barikoi baada ya wahuni waliojihami kuvamia kambi ya GSU jana usiku saa 3 baada ya Inspekta Jenerali wa polisi kuagiza maafisa wahamishwe. Vijana wane ambao ni wanafilamu wakamatwa na kuachiliwa huru baada ya BBC kukanusha madai kwamba walihusika katika kuandaa makala ya Blood Parliament.
From the perusal of the OB, it seems that they were likely going to be charged with the publication of false information. We are yet to know the particulars on why these charges do exist. Yes.
Naam, karibu popote pale ulipo. Jina langu ni Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Catherine Simaloi. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Moja kwa moja ni kwamba wanafilamu wane Brian Andagala, Nicholas Gichuki, Mark Denver Karubui na Chris Wamae ambao walikamatwa na maafisa wa polisi Ijumaa jioni kwa kuhusishwa na makala maalum ya shirika la utangazaji la BBC almaarufu Blood Parliament wameachiliwa huru mapema leo baada ya kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga na Pangani. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kwamba wane hawa walikamatwa na maafisa wa polisi wakiwa ofisini mwao, ambapo maafisa hao wanadaiwa kuchukua simu, tarakilishi na vifaa vyao vya kufanyia kazi.
Huku taifa la Kenya likijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari.
I'm happy for the guys who came through.
Sure.
For sure, definitely friends came through.
Kinaya ni kuwa wanafilamu wanne walikamatwa na maafisa wa polisi Ijumaa jioni kwa kuhusishwa na makala maalum ya shirika la utangazaji la BBC almaarufu Blood Parliament na kisha kuachiliwa bila dhamana Jumamosi asubuhi.
Filmmakers who are actually working with journalists or for other media, several media houses. Yesterday in the evening, they were, for lack of a better word, they had been taken and rather they had not been given, rather memorandized, and they had been detained for the past 24 hours.
Wanne hawa ambao ni Brian Adagala, Nicholas Gichuki, Mark Denver Karubui na Chris Wamae walikamatwa na maafisa wa polisi wakiwa ofisini mwao mtaani Karen na vifaa vyao vya kazi kuchukuliwa pasi na kuelezwa chanzo cha kukamatwa kwao na kisha kupelekwa katika vituo vya polisi vya Muthaiga na Pangani.
Two of them were actually detained at Pangani Police Station, and the other two were brought to Muthaiga Police Station. The perusal of the OB, it seems that they were likely going to be charged with the publication of false information. We are yet to know the particulars on why these charges do exist.
Yes.
But from further insight into why they'd been taken, it seems they are being targeted for the publication of the Blood Parliament documentary, which was aired by BBC.
Wanaharakati na wakili wa wanne hawa wameikashifu hatua ya polisi ya kuwakamata wanne hawa bila hatia na kuzuiliwa hadi Jumamosi asubuhi. Aidha, wakili wao wamedai kuwa wataelekea mahakamani mnamo Jumatatu, kwani kukamatwa kwa wanne hawa si tu kinyume na sheria bali ni kukiuka haki zao.
We cannot be in a society whereby the police act unjustifiably without following due process, and also the fact that they had been taken and their statements had been taken without any advocates present. That's abuse of their own rights.
Saa chache tu walipoachiliwa, wanne hao pamoja na wakili wao na wanaharakati.
Waliandamana hadi makao makuu ya DCI katika juhudi za kuitisha vifaa vyao vya kazi, juhudi ambazo ziligonga mwamba pindi tu walipofika.
The DCIO for Pangani gave me some very concerning statement that this was not a matter which was under his purview, but he did inform me that this was being coordinated from DCI headquarters.
Aidha, shirikisho la habari la BBC limetoa taarifa mapema leo likikanusha madai kuwa wanne hao walihusika vyovyote katika uchapishaji wa makala yao maalum ya Blood Parliament yaliyofichua ukatili wa maafisa wa usalama katika maandamano ya vijana almaarufu Occupy Parliament Juni mwaka jana. Samira Mohamed, runinga ya TV47.
Asante sana Samira kwa taarifa hiyo. Idadi ya vifo vya maafisa wa akiba NPR waliofariki kutokana na shambulizi la kijambazi jana Chemoi, Baringo Kaskazini imefikia wawili, wengine saba wakiwa bado wanapokea matibabu. Aidha, kumeshuhudiwa cheche za maneno kuhusiana na utaratibu wa kuwapiga msasa maafisa hawa wa NPR kati ya viongozi wa eneo hilo na waziri wa usalama Kipchumba Murkomen aliyekuwa katika eneo hilo wakati wa shambulizi. Mike Chalo ana uketo wa taarifa hii.
Taharuki bado imetanda Chemoi, Baringo Kaskazini kufuatia shambulizi la Ijumaa ya jana lililosababisha afisa mmoja wa akiba NPR kufariki dunia, huku idadi ya waliofariki ikifikia wawili hii leo. Shambulizi ambalo lilitokea mbele ya macho wa waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akiwa kwenye ziara yake kwenye eneo hilo.
Kwa sababu walikubali kufanya kazi katika National Police Service as police reservists, as part of the police, they must know that the day they go to criminal acts, they will be the most sought criminals.
Baada ya vifo vya maafisa wawili wa NPR, maafisa saba wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya mafunzo na rufaa katika kaunti ya Baringo, huku mmoja aliyekuwa katika hali mbaya zaidi akihamishwa katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi mjini Eldoret.
Sasa wakora akapata mimi, ilikuwa wanne, akanipiga risasi akapata kwa hii mkono.
Yenye tulifika kwa hapo kwa andaki ya hii ya mchanga imechotwa hapo, ilikuwa na open ground. Sasa tukastukia ndio hii risasi imelia. Tukajaribu kulala, ndio sasa nimeona imenipata kwa miguu. Kuangalia mbele hivi nikaona huyu tena alipata tena kwa miguu. Yule mwingine mwenye ameenda Eldoret naona amepata kwa pacha hapa.
Kauli ya Kipchumba ya kuwatuhumu maafisa hao wa NPR kuhusika katika ujambazi na kutaka wapigwe msasa ikionekana kuleta majibizano na vita vya maneno baina yake na viongozi katika eneo hilo, viongozi hao wakitaka utaratibu ufaao kufuatwa ili kuhakikisha hakuna mianya ya uhalifu hata msasa wa maafisa wa NPR unapoendelea.
Some of us mwenye wanaongea sana hapa wakipiga chest hapa ati wewe ni kiongozi ama wewe ni chief ama wewe ni nani. Watoto wako wako kwa boarding school, wengine wako hata international system.
The six formed units in Baringo North yote wakapelekwa kambi ya samaki kulinda mtu mmoja waziri ya usalama.
Hata kibari yote iko wanaenda kuchunga waziri. Mimi najiuliza hii kitu ni bandit kweli ama ni kitu inapangwa?
All the people who are affected are NPRs. What we think should happen is that there should be a systematic way of vetting without leaving the area to be vulnerable.
Hata hivyo, baada ya zaidi ya miaka 20 ya hali duni ya usalama katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, huku eneo hilo likiangaziwa na kutengewa vikosi mbalimbali vya usalama bila mafanikio yoyote, ni wazi sasa huenda kuwa ndovu analemewa na mkonga wake, licha ya kuwa Kenya imekuwa kwenye mstari wa mbele kuyasaidia mataifa mengine ndani na nje ya Afrika na vitengo vyake vya usalama.
How many graves should be dug? How many livestock should be stolen? How many funerals should be attended for insecurity to be reigned in Baringo County?
Mike Chalo, TV47.
Kwingineko ni kwamba viongozi wa ODM wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga wametaka maafisa wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai kukamilisha uchunguzi wa mauaji ya mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were kabla ya mwili wake kuzikwa. Wakizungumza eneo la Kachien, viongozi hao wamekashifu kampeni ya kupaka jina la Ong'ondo tope haswa kupitia mitandao ya kijamii. Ong'ondo alifariki Jumatano baada ya kumiminiwa risasi hapa jijini Nairobi.
Kaka miyo tego mondo gavana wokotine Homa Bay. To
This is my message to the government of Kenya. We are in a broad-based arrangement, but it will not stop me for saying the truth. Honorable Ong'ondo Were came out and said that his life was in danger more than once, and he is a member of parliament. What did you do? We wanted you to take action.
Disinformation that has flooded social media, it is not by coincidence. It is well orchestrated, it is well mobilized, it is well funded, it is well run, and the idea is to cover up the murder of Were.
Naambia serikali kwa siku chache tunataka kujua nani amekuwa behind motive ya kuua Ong'ondo Were, ni nani amemuua, kwa sababu gani, na huyo mtu hao watu washikwe na utiwe ndani mara moja, kama mnataka amani.
We can never be a civilized nation. We can never be a stable state if citizens do not feel safe. We must call out the police. You have all the tools, you have all the budget, you have all the goodwill. We are not saying that Sir Charles' death is bigger than all the other deaths. But if leaders who are protected by police and pistols and bullets cannot be safe in this country, what about the ordinary citizen?
Namna viongozi wa Kenya Kwanza kwa mara nyingine wamemfokea Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kile wanachodai ni kuwachochea Wakenya, wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na kiranja wa wengi Silvanus Osoro na Farouk Kibet wamesema kuwa rais mstaafu alishindwa kuongoza serikali, hivyo basi hana lolote wala chochote cha kujivunia na badala yake akome kutoa semi za uchochezi. Hii ni baada ya rais huyo mstaafu kunukuliwa kwa vyombo vya habari akiwataka vijana wa Gen Z kupigania nafasi zao katika serikali. Hii ni pasipo kutishwa na viongozi wenye tamaa ya kujinufaisha.
Na wewe unajua wakati umekuwa kiongozi wa kitaifa, ulikuwa na nafasi yako ya kufanya mabadiliko ambayo ungetaka kuyaona kwa Wakenya wote, lakini ulitumia nafasi yako ukiwa kiongozi kujinufaisha wewe, familia yako na kujitajirisha bila kujali maisha ya Wakenya. Na sasa ndio unajifanya sasa wewe umekuwa mwerevu sana, umekuwa mjuaji, wewe ndio wa kuelekeza vijana, kuchochea vijana, oh, piganeni, mpiganie sisi haki yetu.
Na wewe unastaafu, na wewe unakula mshahara ya Wakenya. Kimani, chunguzeni hii kiti ambayo mlimpatia rais mstaafu, anafanyia nini hiyo kiti, so that tuwache kuhangaishwa na pesa ya wananchi.
Na wewe sio wa kwanza kuretire. Mzee Moi aliretire baada ya miaka 24 aliretire. Mzee Kibaki baada ya miaka 10 alifanya nini? Aliretire. Wewe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, retire bwana. Hii kiti ilienda, si haiko, si yako. Saa hiyo kiti iko na mtu mwingine, weenda hauko. Hata ufanye nini bwana, ilienda. Najua ni uchungu, ilienda kwa mtu pende, lakini ilienda bwana.
Katika masuala ya afya ni kwamba saratani ya damu ni mojawapo ya magonjwa ambayo husababisha vifo nchini ama nchini Kenya kwa asilimia kubwa. Ugonjwa huu ukishikilia nafasi ya 10 ya magonjwa yanayosababisha vifo kwa kiwango hiki, lakini kusikitisha ni kuwa hili husababishwa na utambuzi mbaya, mgonjwa kukaa kwa muda mrefu bila kutambuliwa na ugua saratani ya damu. Mwanahabari wetu Ruga Ivan anazungumza na mgonjwa Miriam Wamuyu Kamau ambaye aliponea kifo kwa tundu la sindano na amekuwa akipokea matibabu ya ugonjwa huu kwa miaka 8 sasa.
Bak bandika bak bandua, safari ya urefu wa saa moja hadi hospitalini. Kila jua lichomozapo linamkumbusha binti huyu kwa jina Miriam Wamoyo Kamau ya kuwa na kibarua cha kuyakakamia maisha yake kwa kumtembelea daktari, la usivyo. Miriam Wamoyo, binti mwenye umri wa makamo, ana fundo chungu moyoni kwa kuwa amekuwa akitibu ugonjwa usio kabla ya kujuzwa anaugua saratani ya damu. Si mara moja, mbili na tatu hiyo alipewa matokeo yasiyo ya alichokuwa akiugua. Anatueleza kuwa hili lilitukia katika hospitali za level 4 kaunti za Kiambu na Nairobi.
I was misdiagnosed for chronic malaria. Then from chronic malaria I was told niko na arthritis because miguu huko chini unapata zina uvimbe, unafura kwa miguu. So wanasema ni arthritis. Then hapo venye nikakunywa dawa nikamaliza. Nikapata shida ingine ya heart now. The time I was admitted at Kijabe Hospital, hapo ndio walijua I have, apart from hiyo heart, niko na shida ingine ya damu yenye hawakuwa wanajua. So test wakapeleka lab, ikaonekana niko na leukemia yenye that time they didn't know whether iko stage acute ama ni chronic.
Hata hivyo, anasema na shukrani kwa sababu alipokuwa kwenye ukingo tu wa pumzi lake la mwisho ndipo alipotambuliwa kuwa na kansa ya damu, taarifa zilizomsononesha kiasi cha kupita imani ya kupata nafuu.
The word cancer imetajwa, tunaonaga tu kifo. First of all, nilikuwa na stress, nikaona kifo, nikaona I was dying the next day. So ilini hit. And before ni accept, I have to go through so many sessions before nikuje nijue sitakufa na cancer.
Hivi Miriam ananipatia kumbukumbu ya kutibu ugonjwa huu wa kansa. Anadokeza hata kama aliwasamehe waliomfanyia unyama huo, ipo haja ya hospitali nchini Kenya kumakinika na utafiti ili kuokoa maisha ya watu.
At some point you have to feel bitter and you have to feel wasted also because of which hata kama haikuchukua long period nijulikane, if kama ingechukua more than 1 year or 2 years, hiyo that one ingekuwa too bitter kabisa. But for now, because ilikuwa a short duration of time and the same time kulikuwa na strike ya doctors in all hospital facilities za government, nikasema it's okay, let me forgive and forget. Then I start from where nimeambiwa kuna cancer ndani yangu. Hapo nikaanzia safari mpya.
Aghalabu asilimia 40 ya utambuzi mbaya wa magonjwa ilinakiliwa kati ya mwaka 2019 na mwaka 2020. Kwa mfano, katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta, utafiti unaonyesha kuwa makosa ya utambuzi ambayo ni pamoja na utambuzi mbaya, kuchelewa kutambua ugonjwa na kushindwa kufanya vipimo vinavyohitajika walitukia kwa asilimia hiyo hiyo. Katika kipindi hiki, fomu zipatazo 640 za ripoti za makosa ya matibabu zilinakiliwa na 256 kati ya hizo zilihusiana na makosa ya utambuzi. Watafiti wanasema hii ndiyo sababu kuu ya Kenya kushindwa kutokomeza magonjwa sugu kama vile saratani. Yakini watu wanaougua ugonjwa wa saratani hupitia matatizo chungu nzima, unyanyapaa ukishamiri sana. Kati ya matatizo haya, Peter Waita, mgonjwa mwingine wa saratani ya damu, anatueleza jinsi alivyopoteza marafiki pindi tu alipowajuza anaugua kansa.
The moment utaambia watu uko na kansa, wanakuchukulia ni mtu ambaye anangojea kifo. Na iko namna hiyo, na iko ukweli namna hiyo. Watu wanakuangalia kwa njia nyingine, wengine wanaanza kukuepa sababu wanaona, wanasikiaga watu wa kansa saa yote wanakuwa na maharambee ya kuchangisha hapa na pale.
Ukisema kitabu uko na HIV and AIDS, hata ulikuwa unafukuzwa kijijini, ulikuwa unawekewa sahani yako kando, everything yako ulikuwa unawekwa tu special. The same same right now, cancer, ukitaja cancer mahali watu wanaona tu kifo. Yeah, mtu haoni ukipona. The mtu amesikia ni jina cancer imetajwa, mtu anaona tu the next thing wewe na ni kifo. So unaweza pata watu wataki kuwa associated sana na wewe. You lose a lot of friends because wanaona hiyo ni burden kwao. Kama ni pesa, most of the time unajua the saizi ku treat cancer in Kenya is very expensive for those who don't know.
Kwanza kabisa, wakati mgonjwa anapatikana kwamba ana kansa, mara mingi anakuwa anatengwa, jamii inamtenga, maanake wanaona kama huyu amelaaniwa ama ako tu na bahati mbaya na hawataki kuhusiana na yeye.
Na sababu ya pili kumtenga ni labda kwa sababu wanaona kutakuwa na gharama kubwa sana ya kumtibu na jamii hawataki kuhusika na hiyo. Sasa wanamtenga kwa sababu wanaona hii ni shamba itaenda, hii ni maybe ng'ombe zitaenda kwa sababu watauza ndio waweze kugharamia. Sasa wanamtenga tu kwa sababu ya hiyo. Kile ningependa kusisitiza sana kwa jamii ni kwamba tusiwatenge. Maanake kitambo tulikuwa tunawatenga labda kwa sababu hata hatuelewi hiyo kansa. Sisi wenyewe tujielimishe ili tuweze kujua kwamba kansa, kwa mtu akipatikana na kansa sio mwisho wa maisha.
Kutibu ugonjwa wa saratani na hususan wa damu ni mlima ambao wengi hawana uwezo wa kuukwea. Daktari Othieno Abunya kutoka hospitali ya Nairobi anatufahamisha ya kuwa ni ghali mno kutibu ugonjwa huu. Mgonjwa anahitaji angalau kima cha shilingi 300,000 au 4 kila mwezi.
And a dose of 400 milligrams per day is 200,000 Kenyan shillings per month. The others, which are 400,000 Kenya shillings per month and all that. Now, how many patients we have? CML alone, we have about now 2,000.
Othieno Abunya amekuwa akiwahudumia wagonjwa wa kansa ya damu kwa zaidi ya miaka 40, akishikilia kauli sawa ya kuwa Kenya imejikokota kuwekeza katika mashine na teknolojia zinazohitajika kutokomeza ugonjwa huu.
The laboratories outside Nairobi which make diagnosis are one, very few. The kind of expertise that is required tends to also fall off once you leave Nairobi. So you find that somebody will look at you for weeks and weeks on end, not sure what you are suffering from. The distance, even if you suspected it, the distance to a center where diagnosis can be made is far.
Ruga Ival, TV47.
Kazi safi Ruga Ival, na ninatumai kwamba yeyote ambaye amefuatilia taarifa hiyo utapata nafasi ya kuchunguzwa ugonjwa huo kwa namna iliyo sawa. Na urejeo wa aliyekuwa waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i katika siasa za humu nchini ni pigo kubwa kwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, wadadisi wa kisiasa wakisema kuwa makaribisho ya Matiang'i jana yameweka bayana kwamba yeye sasa ndiye kiongozi wa jamii ya Omogusii na huenda akaathiri eneo hilo kisiasa na hasa kwenye debe mwaka 2027. Kulingana na wachanganuzi wa kisiasa, hatua ya Odinga kuungana na Rais William Ruto imeonekana kama usaliti mkubwa, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Apollo Kamau.
Urejeo wa aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i siku ya Ijumaa kaunti za Kisii na Nyamira huenda ukamzika katika kaburi la sahau kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, kwani Matiang'i sasa ndiye kiongozi wa Omogusii, eneo ambalo lilimkemea Odinga kwa usaliti mwezi Machi mwaka huu baada ya Odinga kufanya handisheki na Rais William Ruto.
Raila does not have the influence he used to have. It's gone. Huh? In part because he is perceived to have betrayed the cause. It does not matter how much he tries to explain. The image is that you betrayed the cause, and therefore your influence is irrelevant.
Katika makaribisho ya Matiang'i hapo jana kaunti ya Kisii, viongozi na wabunge wa chama cha ODM wakiongozwa na gavana wa Kisii Simba Arati walimuidhinisha Matiang'i kuwa mgombeaji urais wao mwaka 2027.
Tumetoa ndugu yetu Okengo Fred akutane na kila mmoja ambaye anagombea kiti, na sisi hatutatusi mtu yoyote.
Akitangaza azma yake ya kuwania urais, Matiang'i alisema yuko tayari kurekebisha Kenya, msemo ambao wadadisi wanasema una uzito, kwani ubabe wa Ruto na Matiang'i ulianza wakati wa utawala wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wakati ambapo Matiang'i kama waziri alikuwa na mamlaka zaidi kuliko Rais William Ruto aliyekuwa naibu rais.
It also implies that President Ruto is very vulnerable. And so you have people are jostling for positions who is likely to replace Ruto. That's what we see. That's what we are seeing all these things. And say, oh yeah, he's going. So who will take over?
And now that's where the crux of the matter is.
Je, Matiang'i atazamisha merikebi ya Ruto mwaka 2027? Mdadisi wa kisiasa Profesa Macharia Munene anasema Matiang'i ana mitego katika ziara yake ya kuwania urais, mojawapo ikiwa ni kashfa ya shamba la Ruaraka na mauaji ya Mto Yala.
A more serious allegation is one involved in thievery, grabbing of public land. The school saga, No, not so far from here. That one he has not been able to explain himself to the satisfaction of many people. It's likely to come up more. And if there were other incidents like that one, they'll be brought out in order to derail him. It should appear as if he's making headway.
Katika upande wa upinzani, Matiang'i lazima azungumze na vigogo wa upinzani akiwemo Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, George Natembeya na wengineo. Eneo la Omugusi kwa mara ya kwanza limeonekana kushikana tangu enzi za miaka ya 90 chini ya mzee Simeon Nyachae. Apul Kamau, TV47.
Tukidunda viwanjani ni kwamba mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka nchini Gor Mahia watapimana nguvu na Shabana FC hapo kesho katika uga wa Gusii katika kaunti ya Kisii. Kocha mkuu wa Gor Mahia Sinisa Mihic ameonyesha matumaini makubwa kwa kikosi chake kitakuwa na mechi nzuri hapo kesho. Kwenye mechi za leo, Bidco United imetoka sare ya 0-0 dhidi ya Bandari katika uwanja wa Kenyatta katika kaunti ya Machakos. Katika mechi nyingine, Tusker imekabana koo na Gor Mahia. Kwa sasa Police FC ipo kileleni mwa ligi kwa alama 52 baada ya mechi 28.
Find the best thing. Already I know how they play. Eh? I already watched them. I know how they play, and even they don't know how they play. They shoot ball from everywhere.
Kwetu it's a normal game na hiyo ni on the side ya mafans. Because to me I feel to me kwangu na feel more pressure playing the derby instead of the Gusii. Wanasema about the Gusii derby. Mi kwangu I feel the Mashemeji derby is more, iko na pressure mob na it's something that fans wetu wanacherish sana kuliko the Nyanza derby.
So we expect a good match this coming Sunday. But for us, we are going to it with a different motive and a different aim. We are going for a win, actually. We're not going for anything less than 3 points.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi Elizabeth Mutuku na yeye mfasiri wangu wa lugha ya ishara Catherine Simalowe hatuna budi kukamilisha awamu hii ya TV47 Wikendi saa 1, na shukrani za dhati kwa waelekezi wangu, mhariri wa siku hii ya leo, sawa na wapiga picha wote kwa pamoja, kazi safi na yote aliyechangia kuwa na taarifa hizi. Lakini kabla sijaondoka, nilimsikiza Rais William Ruto akisema kwamba Jumatano ijayo watakuwa wakitarajia kwamba Arsenali pale Paris itakuwa ikifanya fiti zaidi, na mimi natumai kwamba itakuwa bora. Najua Emmanuel Inonda ambaye ni mwelekezi wangu hapendi, lakini ndio siku ya ndovu kumla mwanao. Kwaheri kwa sasa.